Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Kadiri ya maelekezo ya Dominika kama hii, tunaelezwa kwamba sio siku ya mahubiri, kwa sababu kila kitu kinaonekana. Tumefanya maandamano kukumbuka ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo Yerusalemu. Tumesikiliza kwa makini masomo yetu na kwa namna ya pekee historia ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini tuweze kusema kitu siku kama hii ya leo? Ni kwa sababu tunaweza tukashawishika tukaiacha historia hii ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kwamba ni ile pale, hainihusu. Tunasema jamani, Yesu aliteseka jamani, alafu tukaishia hivyo. Tunasema neno hili fupi ili tuweze kutambua kwamba historia hii tuliyosikia katika injili hii inatuhusu sisi, inanihusu mimi, inanifanya nitafakari, niweze kuangalia niko wapi mimi katika safari yangu ya kumwelekea Mungu, katika maisha yangu ya kiroho na vile vile katika maisha yangu na familia yangu na ushiriki wangu kama mfuasi na kama mwanakanisa. Niweze kuichunguza vizuri imani yangu, niijue, nitambue, niweze kuangalia kwa namna pekee mwenendo wangu na tabia yangu niliyo nayo, ili kama nimeenda mbali nijirudi, ili kama naenda isivyo nifanye toba, nifanye metanoia, nibadilike, nifanye uongofu, niweze kuwa mtoto wa Mungu. Nitambue vizuri Bwana wetu Yesu Kristo aliyeteseka kwa ajili yetu. Nimtambue huyu, nimfahamu kwa namna ya pekee upendo wake mkubwa kwetu, na hivi niishi niwe mfuasi mwema mwaminifu, mwenye kufuata taratibu zinazohitajika kama mfuasi. Na kwa sababu hiyo mwisho na mimi niweze kurithi ufalme wa mbinguni, nirithi utukufu huu aliyoufikia Kristo. Tumesikia vizuri sana injili hii ya leo, na hata wakati mwingine tumeimba pamoja makundi mbalimbali yanayoonekana katika injili hii. Tumeisikia injili tuliyosoma wakati tunaanza maandamano. Tumesikia Mayahudi na watu mbalimbali waliomkiri Yesu kwa upendo mkubwa wakishangilia hosana juu, mfalme yule ajaye, wakikiri ni mfalme wao. Lakini tunashuhudia asulubiwe, asulubiwe makundi mbalimbali, afunguliwe Baraba yule ambaye ni muuaji mnyang'anyi, na Yesu mwenye haki asulubiwe. Tumesikia yote haya. Ndio maana mambo machache ambayo tuyazingatie tuweze kuyaona. Jambo la kwanza, Yesu ni Masia, mpakwa mafuta wa Mungu aliyetumwa kwetu kuleta habari njema ya ufalme wa mbinguni, na aliyeanza na maneno yake ya kwanza katika Injili ya Marko sura ya kwanza aya 15, wakati umetimia, ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Ndio huyu Masia tunayemuona siku ya leo amepanda punda. Na lazima tuangalie kwamba ni kipindi ambacho watu wengi wako Yerusalemu, na ni kipindi ambacho Pilato yuko ndani mle. Ameingiaje mji huu? Kwa tunaweza kaona maandamano ya aina mbili. Tunajua yule ambaye ni mfalme, kapeti inawekwa nyekundu mpaka pale anapoenda kukaa. Asingeingia kwa punda, angeingia kwa farasi, na humo mngekuwa na walinzi wengi ambao wanaangalia nani analeta chokochoko Atiwe hatiani, lakini Kristo anaingia amepanda mwanapunda. Punda anayebeba mizigo huyu si farasi. Hajaingia kwa mbwembwe, anaingia kwa unyenyekevu mkubwa, Masia mwana wa Mungu. Lakini uelewa wa watu juu ya Masia ndio hapo unapopotea. Wayahudi hawaelewi chochote. Masia aliyeshindwa, Masia tulitegemea ni yule ambaye ni wa hali ya juu, amekuja kuangamiza wakoloni, amekuja kutupa nchi yetu tusitawaliwe. Tunamwona Masia aliyeshindwa, mnyenyekevu huyu, amepanda mwanapunda. Injili ya leo inatuelekeza na inawajibu Wayahudi walioelewa tofauti Masia. Ukisoma kama tulisikia vizuri, kwa sababu tumesoma fupi, lakini ukifuatilia vizuri ilivyo, utaona kila sehemu anasema kwamba maandiko yatimie, utabiri wa manabii uweze kutimia. Mwana wa mtu anaenda Yerusalemu kutiwa mikononi mwa wazee wa binadamu, watamnyanyasa, watamdhihaki. Ni katika njia hiyo ya mateso, ni katika safari hiyo ataingia katika utukufu. Na kwa sababu hiyo tunaona mwendo huu kutoka uanzishwaji wa Ekaristi Takatifu, karamu ya mwisho na mitume hawa, tunaona usaliti, tunaona mateso, tunaona kifo. Na tunapoambiwa kwamba maandiko yatimie, kila mara inaposomwa tunaona yuko Getsemani anateseka, yote haya ili litimie neno lililonenwa na nabii. Ndio tunasikia vitu hivyo. Kwa hiyo jambo la kwanza tujue kwamba ni utimilifu wa yale yaliyotabiriwa na manabii, na kwa maneno mengine ni yale yaliyoandikwa ambayo sasa tunayakuta katika Agano la Kale. Tunajifunza nini? Inatusaidia nini sisi kama waumini? Kwamba tuhamasishwe kumjua Yesu Masia, mwana wa Mungu aliyeteseka kwa ajili yetu. Na kumjua huyu tunahamasishwa na kualikwa tuweze kusoma maandiko matakatifu, kuelewa na kuyatafakari, yatufae katika maisha yetu na yaongoze maisha yetu, yaongoze tabia zetu, yaongoze maneno yetu tunayoyatamka. Maandiko matakatifu, kumjua Kristo, tutakuwa wafuasi wazuri na tutaona ufunuo mzuri kutoka Agano la Kale mpaka ufunuo kamili katika Yesu Kristo. Kutoka katika somo la kwanza tulilosikia, yule mtumishi aliyetesekwa, yule wa kuteswa, yule aliyeteseka katika somo la kwanza, huyu ambaye tutamshuhudia katika ufufuko anayekuwa katika utukufu. Maandiko matakatifu. Tumekuwa wazembe wa kusoma maandiko matakatifu. Matokeo yake tunapoteza imani yetu, tunakuwa legelege, hatuelewi tena tunakoelekea. Ndio maana tunayumbishwa, hatumjui Masia ni nani. Mwisho tunawapa wengine umasia. Ndio maana tunakuwa kama vipofu, hatuelewi pa kukanyaga. Ndio maana tunadanganyika na mambo mbalimbali ya ulimwengu, kwa sababu tumeacha yale ambayo yanafaa kwa ajili ya imani yetu, kwa kusoma nguzo imara ambayo ni nguzo ya imani yetu, maandiko matakatifu. Na ndio maana tunarejeshwa kila mara sehemu ya kwanza hii, ili ya maandiko yatimie. Hata Yesu mwenyewe, ili litimie, maandiko yatimie, mwana wa mtu ataenda kutiwa mikononi mwao. Kwa hiyo ni la kwanza ambao tulitafakari na tuliweke ni la kwetu sisi na familia zetu, sisi kama Waumini. Jambo la pili, Yesu Kristo Masia amekuja kutangaza habari njema. Hataki fujo, ghasia. Tumesikia ukisoma vizuri historia hii, anafika sehemu fulani wanapomshambulia, Petro anakuwa wa kwanza kuchukua upanga na kumkata sikio yule mtumishi. Na anapokatwa sikio yule, Yesu anamwambia rudisha upanga wako alama. Si muda wa fujo huu, ni muda wa safari sasa ya kuelekea katika utukufu. Na ndio maana kikombe hiki kisije kikazuiwa. Anatuelekeza hiyo, sio muda wa fujo. Na tunaona katika maisha yetu tunashambuliwa, na hasa katika imani yetu. Hasa waumini sisi Wakatoliki. Wakatoliki tunashambuliwa sana. Kama mjatambua, mtambue leo tunapoadhimisha, tunapoanza wiki kuu. Ukiangalia pembeni humu, shambulizi haya kila mara lilipo kanisa Katoliki, pembeni kuna kikanisa fulani cha nabii fulani cha kuhani fulani, na wanaovunwa ni hawa Wakatoliki, wanakimbilia huko. Imani si thabiti. Si muda wa fujo, ni muda wa kutambua vizuri kinachofaa kwa ajili ya utumishi wetu, kwa ajili ya ufuasi wetu, kinachoimarisha imani yetu. Yesu anatuelekeza hivi. Si kwa sababu umetukanwa, si kwa sababu umeshambuliwa, umesema huna imani wewe, huna Roho Mtakatifu, ndio maana unayumba. Ila kitu muhimu, wewe ni nani katika maisha hayo unayoyafuata? Wewe ni nani? Ujitambue kama mfuasi na uwe imara sasa katika imani. Yesu anatuonyesha tusilete vurugu, tusipigane pigane, tusipoteze wakati, tuwe naye, tutafakari naye, tuzame ndani ya tafakari hiyo ili tuweze kumtambua vizuri. Lakini pamoja na hayo, katika injili hii tunajifunza vile vile kwamba kwa kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo katika safari yake hii ya mateso, Israeli mpya inaanzishwa, taifa la Mungu linaanzishwa lisilo na mipaka, halina mipaka. Ukiangalia kuna viashiria viko ndani. Tumwangalie mke wa Pilato. Mke wa Pilato amelala usingizi, anasema nimesumbuliwa sana. Kama ukifuatilia utaambiwa hivyo. Alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe akamwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Mke wa Pilato anashuhudia kwamba Kristo hana hatia, na anapeleka ujumbe kwa mume wake asije akafanya chochote kibaya kwa ajili ya mtu huyu. Na Pilato anazidiwa na kelele za watu, anaona njia pekee ni kunawa mikono. Mimi sina hatia juu ya mtu huyu, juu yenu ninyi wenyewe. Lakini tunaangalia Wayahudi vile vile wapo tayari kupokea lawama ya chochote kile. Damu ya mtu huyu na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ndio wanavyotamka maneno hayo. Mwanamke huyu ameota, ameonywa, anapeleka ujumbe. Pilato anazidiwa. Wayahudi Wanasema damu ya mtu huyu iwe juu yetu na watoto wetu. Tunaangalia katika maisha yetu mihemko tuliyo nayo mingi, na wakati fulani tunaweza tukahukumu bila kujua, na tunaweza tukapiga watu bila kujua, tunaweza tukatukana bila kujua kwa sababu ya mihemko. Tulia, angalia. Na ndio maana wewe kama muumini umejaliwa paji la Roho Mtakatifu, hekima katika lolote lile unalolitenda. Hekima kuangalia, kutathmini, kutenda na kutokuleta madhara. Sasa anasema na damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Wanaangalia sasa watoto wanapeleka hukumu hiyo mpaka watoto vizazi vijavyo. Na sisi katika maisha yetu wakati mwingi tunakutana na Masiha huyo, pengine hatumjui, hatumtambui kwa sababu hatujawa makini, hatujawa na macho ya roho zetu kumuona huyu na hivi kuweza kumtambua na kumpokea kupitia wenzetu wasiojiweza na yote haya. Najua kipindi chote cha Kwaresima tumekuwa na tafakari hiyo katika nguzo hizo tatu: sala, sadaka au matendo ya huruma, na wakati wa kufunga, lengo kuweza kukomesha vilema vyetu ili tuweze kuwa wafuasi wema. Kwa sababu tuweze kutafakari hiyo na kuliangalia. Lakini katika injili hii tunaambiwa vile vile kwamba Yesu alipokuwa anakufa kulikuwa na tetemeko, kulikuwa na vyote haya, na wafu walifufuka na yote haya. Hatuwezi kuchukua ilivyo, lakini wafu walifufuka na vyote haya, maana yake yote yalifanywa upya katika kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Yote yalifanywa upya, ni kama mbingu mpya na dunia mpya ikaonekana. Yaani mambo yote yakawa mapya. Sema miamba ilipasuka, kila kitu ya kale yote haya yanaanza upya, na wale wenye haki wakafufuka. Tunaambiwa hivi, kwa mambo mapya yanaanza. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunamwangalia vile vile katika injili hii Yuda. Kwa namna pekee Yuda huyu anatuwakilisha sisi sote hapa, hasa pale tunapompokea Yesu alafu mwisho wakati tunanufaika kupitia yeye kwa njia mbaya, ili tupate pesa nyingi, tajiri mwingi, kwa udanganyifu wetu. Na ndio maana tunawadanganya watu tuweze kupata sadaka, tuweze kupata vyote hivi na yote haya. Na kama tunavyoona leo utitiri wa makanisa hayo, utitiri huu unatudanganya. Tunaelekea katika Juma Kuu, na mwisho wakati tutashuhudia Alhamisi Kuu, tutashuhudia kubarikiwa kwa mafuta ya wagonjwa na katekumeni na kuwekwa wakfu Krisma ambayo inatumika kwa ajili ya wokovu wetu. Wagonjwa waweze kupata nafuu na katekumeni hawa wapate wokovu. Na Krisma inayotumika katika ubatizo na kipaimara, mafuta haya aina tatu. Lakini Wakatoliki wengine wameanzisha mafuta mengine ya nne, sio yametoka wapi na si ni ya aina gani na yanabarikiwa wapi na nani anayebariki kwa namna gani na ibada ipi, hatujui. Lakini tunaenda kwa sababu ya mahangaiko hayo tunayokuwa nayo, tunashindwa kumshirikisha Kristo mahangaiko tuliyo nayo katika maisha yetu. Watoto wanasumbua, ndoa zinasumbua, familia inayumba, hatumshirikishi Kristo, tunawashirikisha watu. Matokeo yake tunapotea na tunapoteza vyote tulivyo navyo. Ndio sasa tunavyoambiwa leo hii kwamba tusiwe wasaliti wa imani yetu. Na unaposaliti familia yako na saliti imani yako na saliti na msaliti Yesu Kristo. Tusimbusu Yesu kwa mambo rahisi hivyo na kusahau Maisha yetu ambayo yanatupasa kuyaishi. Tusiwe ni watu wa kukimbia mateso. Tuweze kuyakumbatia mateso tukimwangalia Yesu msalabani, kwamba tuko naye, na haya yatatusaidia katika safari yetu. Hivi tunapoelekea katika Juma Kuu, tutafakari hivi na tuangalie maisha yetu na mienendo yetu na mwelekeo wetu. Tuombe amani duniani na tuweze kumwomba Kristo huyo aliyeteseka kwa ajili yetu atunusuru na mambo ya ajabu yanayotokea katika dunia hii, mafundisho mabaya yanayoelekea watoto wetu ambayo yanawaharibu kiasi kwamba tena hawajitambui. Baba na mama, mkelea watoto wenu, mtambue kwamba kufaulu katika malezi ni kufanya watoto wenu wajitambue. Mtoto wa kike ajitambue kwamba ni wa kike, mtoto wa kiume ajitambue kwamba ni wa kiume, na hawa watambue wito wao, siwalazimishi. Wajitambue, watambue wito wao, wafuate wito wao. Mtasema tumefaulu katika malezi. Lakini mkiona watoto wenu mbele yenu wanaanza, mtoto wa kiume anavaa hereni, mjiulize wazazi mnafanya nini? Mnachokifanya? Wanavaa hereni, wanasuka nywele, wanapaka lipstick, mnafurahi tu. Mmepotea wazazi na mnapoteza watoto. Na hili ni tatizo ambalo limetuingilia katika jamii, na tusipoangalia tutaharibu hata imani yetu. Malezi bora kwa watoto ni wajibu wetu na ni haki ya watoto kupata malezi hayo, wapate elimu ambayo inafaa, wapate malezi bora, wawe na tabia njema, sio majambazi wezi wa kutumia madawa ya kulevya, na wawaheshimu binadamu wenzao, wawe na heshima na utu. Lakini sio mwanaume awe mwanamke, mwanamke awe mwanaume. Hicho ni kitu ambacho hakipo na si mpango wa Mungu. Na wazazi tuangalie ni watoto wetu wanaoharibika, Na wewe ukaangalia saa hizi kuna ushoga, lakini wanaofanya ushoga ni nani? Watoto wetu. Ni watoto wetu hao. Na tunaiangalia mila ya leo tulio nayo ni mila ya kifo. Ni mila ambayo haijali ubinadamu, haijali we nani wewe, ila anajali mimi nanufaika. Na ndio maana kama anajali mimi nanufaika, ufe usife shauri yako. Na ndio maana unaenda hospitalini watakuangalia kwanza una shilingi ngapi. Kama huna, shauri yako, utakufa kwenye chumba cha mapokezi kule. Lakini kipi cha kwanza? Utu wa mtu. Hizo pesa zimeumbwa ni zawadi tuliyopewa na Mungu. Lakini mtu kwanza ambaye ni sura na mfano wa Mungu. Na tunafanyiana mambo mabaya haya. Tunauana hivi hivi kisaikolojia, kijamii. Mtu mwingine anashindwa hata kusalimiana na watu kwa sababu anakimbia, anaondoka. Anakimbia, anaogopa watu. Kwa sababu tumechafua huyu. Siku hizi kuna watu wanatafuta habari mitaani, lengo ni kuchafua wenzao, waurushe kwenye mitandao. Hiyo tu. Kurushe tu kwenye mitandao, hujavaa nguo, hujafanya nini ndio uonekane vile. Alafu watu wazomee, oh, lione hilo. Sasa tunakoelekea ni wapi? Ukiangalia mila zetu za Kiafrika tuko hivyo. Tunaanza kupoteana, hatupendani tena. Ukiangalia utoaji wa mimba umejaa, watu hawathamini tena uhai. Kuishi ovyo ovyo, mtu anavyoishi ovyo hivi, afu baadaye anajutia, ndio anaanza kutafuta au wachumba wanaoletwa kwa upepo wa kisulisuli. Wengine wana aibu, wameshika mapochi yao eti nani na kukomandi wewe network ya Voda lete mpesa. Wewe usio mvivu. Hiyo network hiyo inayokuletea pesa zimetoka wapi za bure hizo? Fanya kazi ili uweze kwa sababu Hii hata kazi yenyewe kwamba ni kwenye Biblia tunasema tulipoumbwa imetupa hadhi kwamba wewe ni binadamu unafanya kazi. Sio unakaa tu mitaani. Ukiangalia watoto wetu wengine wako mitaani mle, wako naangalia sasa mtoto wa nani, kila mara tu kamasi zimejaa, wanatumia madawa ya kulevya. Wengine wanatumia wanavuta bangi. Ni watoto wetu hawa. Wazazi tuko wapi? Wazazi tupo wapi? Tunusuru hilo, na tunapoanza wiki kuu tuingie tukitafakari hayo yote. Ukiangalia omba omba pako naonea huruma siku hizi, omba omba wengi sana hapa Dar es Salaam, omba omba, lakini hawana wazazi hawa, na tena hamna aibu. Watu wanapeleka wagonjwa, wanashinda nao kwenye jua, lengo wawapeleke pale wapate hela. So huyu mzima huyu anabeba, anasukuma mgonjwa huyu kwenye jua kali hili ili apate hela huyu. Kwa nini asiende kufanya kazi ili mgonjwa apate kitu chochote? Kwa kweli tumepoteza mwelekeo mkubwa, na ndio maana sasa kwamba tuko katika mila ya kifo. Kizubao unasaidiwa kufa. Unasaidiwa kufa. Umeumwa, mwisho anakupa dawa ya kumaliza, umetutesa mno. Umezeeka, watakuita wewe mchawi kwa sababu macho mekundu. Baada ya wewe mchawi watakupiga mawe. Kama sehemu nyingine walizika baba yao mzima ameloga kaka yao. Mila ya kifo hii. Ndio maana tunapomwangalia Yuda tusimwangalie Yuda, sasa Yuda huyu alikuweje, huyu amefanya hivi. Lakini tuko kila mmoja wetu anaweza kaangalia ana uyuda unaomsumbua katika maisha yake. Ndio maana familia yake inayumba, ana michepuko mingi tuko pembeni, na michepuko hiyo inamaliza hela. Sema nataka nyama kitimoto, utapeleka tu, upende usipende. Leta sijui nini utapeleka. Lakini familia yako anashinda na maharage na kuacha koo. Lakini unashinda nje. Huna familia yako vizuri. Kwa hiyo sasa yote haya ni uyuda huo. Unamsaliti Yesu kwa vitu hivyo ambavyo si vya kudumu katika maisha yako. Unamsaliti Yesu. Na ndio maana tunapomtafakari katika hili tumwangalie kwamba anatuwakilisha wafuasi wasio na msimamo. Lakini tunapomwangalia Petro, woga wa kulinda imani yetu, kutetea imani yetu. Yaani anajua kabisa wewe utaweza ukawa na mimi takulinda popote uendapo. Na anachukua kisu na upanga anaenda kumkata yule mtumishi yule. Lakini hapa anasema wewe si mwanafunzi. Si mimi hapana, wala simjui, sijawahi kumuona huyu. Anamkana eh? Na sisi wakati mwingine tunashindwa kushuhudia imani yetu. Wewe ni Mkatoliki. Mbona angalia huku na huku? Anakusema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi kwa moyo moyo tu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, unaogopa kutetea imani yako. Hili ni tatizo. Hili ni tatizo. Kwamba tutetee imani yetu, inabidi tutetee imani yetu. Inabidi tuilinde imani yetu. Tuishi imani yetu bila kuogopa mtu. Ni ya kwangu. Najisikia huru, niko nyumbani. Na ndio maana unapokuwa nyumbani kwako ufurahi. Ufurahi, ushangilie kwa sababu nyumbani. Sio watu wageni waje wafurahi kuliko wewe ambaye ndio kwako, wafurahi kwa niaba yako. Na tulee watoto wetu, hasa naangalia watoto hao. Watoto tumepewa ni zawadi ya Mungu kwetu. Tuwalee vizuri. Mambo ya ajabu yanatokea kwa watoto huko. Ulinzi wa mtoto. Mambo mabaya yanawapata watoto. Wengine wanaadhibiwa pengine na mama wa kambo, mpaka anachomwa visu, anachomwa moto, afanya yote. Watoto hawa tumepata zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa sababu tuwalee na wapate elimu, wapate afya njema, wakuwe katika hekima ya kumjua Mungu na kuwapenda binadamu wakiwa na heshima.
Kama wanadamu. Na sisi tuangalie utu wetu kwamba ni sura mfano wa Mungu, na kwa sababu hiyo tunayo thamani mbele ya Mungu na ni wa pekee mbele ya Mungu. Sisi sio photocopy ya mtu fulani. Tunapotafakari na kuingia Juma Kuu, tuangalie yote haya, na tunapobeba matawi haya tuone vile vile udhaifu wetu. Asulubiwe, na sisi tunashangilia kwa Yesu asulubiwe. Na tuangalie matawi haya, ndio tutapakwa kwa majivu yake siku ya Jumatano ya majivu. Na tutaambiwa, mwanadamu, kumbuka wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Kwa sababu tusijifanye wewe na kujidanganya. Tumwombe Kristo aliyeteseka kwa ajili yetu atuongoze, atulinde na kutupa neema na baraka tele, tujitambue zaidi na kulinda imani yetu na kuishi kama wafuasi wake bila kumsaliti, na hivi kushiriki utukufu wake. Tumsifu Yesu Kristo.